Waombea neema. Akasema waombeeni wanaowaudhi, wabarikini na wala msiwalaani. Leo makanisa ni kulaaniana, kila mtu anamlaani mwenzake. Eh? Bwana, kama nafikiri sijui. Mchungaji mmoja alisema tutaona kama ataendelea pale. Tutaona kama ile kanisa litasimama. Hey. Nini maana yake? Ni kushindwa wito. Eh? Mabaya yanaanzishwa kila kona, hawana matatizo nayo. Ile tunakuwa na matatizo. Eh? Naomba niendelee kidogo niwache. Watu wa praise mjipange, maana karibia kwanza. Kalinifuata siku moja katoto kadogo, kako form 1. Kalikuja nyumbani kameokoka. Mtu ambaye ni marehemu, mchungaji mmoja alifariki siku za zamani, hata kabla hakajui chochote. Sasa tumeambiwa na mchungaji, yule mchungaji alikuwa ni mtenda dhambi. Kaambia huna akili. Ulimwona? Hapana, niliambiwa. Mchungaji kamwambia mtoto habari za mtu aliyetwaliwa eti alikuwa mtenda dhambi. Ndicho tulichoachiwa hicho. Sasa kwa hiyo hata watu wake msiwaamini sana. Nisikilize. Hatujaitiwa hayo. Tumeitiwa injili ya amani na msamaha. Ngumu eh? Nitoe mfano wa niendelee niwache kuingia kwenye praise worship kile mbele. Pata ushuhuda huu. Kibinti fulani kilikuwa kinasoma kama sio form 4 form 5. Alikuwa anapenda sana kusoma. Hasa jioni, baba yake ni mfanyakazi. Kwa jioni akitoka ana grupu lake la kusoma. Unajua kuna watoto wengine wa kike wanapenda sana kukaa karibu na wavulana. Kweli si kweli? Eh? Sasa mama ndio inakuwa. Baba akaanza kuhisi kwamba yule mtoto labda ni muhuni. Kakitoka shuleni kanapita kwenye tuition, wanakaa na wenzao wanasoma, alafu ndo anarudi nyumbani. Na mama yake hana wasiwasi. Yule baba akatamka neno gumu kwa yule mtoto. Anarudi ratiba yake anasoma, anarudi saa 12, saa 1. Yuko dee. Na kibegi chake siku hiyo mara akarudi nyumbani. Baba, kama unatoka wapi sasa? Baba, natoka tuition kusoma. Unasoma na kina nani? Akamtajia ile group. Okay. Baba akasema umeanza uhuni. Mtoto yule ameokoka. Akamwambia baba, mimi nimeokoka. Acha ujinga wako. Kama unakuja saa hizi unatoka wapi? Ulokole gani huo? Baba naye ni mpendwa, maana wapendwa na wenyewe wana maneno. Hey. Ila ulokole wengine vinywa havijaokoka. Mtubu, mtakaswe. Vinywa vinafyatua maneno. Mpaka unashangaa. Huyu ili neno alilidownload wapi? Kwenye WhatsApp, kwenye YouTube, mmepata wapi? Amefyatua neno gumu. Yule mtoto akaanza kujisikia vibaya. Wakati anajisikia vibaya, alipoambiwa ni muhuni, alijisikia vibaya kweli. Kwa nini baba ananiambia mimi ni muhuni? Akapotezea, akasema labda akakafulika. Mtoto anaendelea kusoma, ana malengo yake. Basi siku hiyo lile kundi wanalosoma nao akasema ngoja nitengeneze angalau mazingira waone nasoma na kundi gani. Wakaja wale wavulana na wasichana ambao ile kundi wasichana, wakapita pale, baba shikamoo. Walipoondoka baba akamvaa tena mwanae, nyie wahuni nyie. Mtoto akamwambia baba, mimi sio muhuni. Na hilo kundi unalotembelea si la wahuni wahuni tu. Akaanza kumtuhumu kwamba ni mzinzi, ni muhuni. Lile neno likamuumiza mtoto. Kwa mimi naambiwa muhuni na mimi sio muhuni.
Baba ameniumiza, amenijeruhi. Hakuna kitu kinachoumiza kama kushukiwa na kuambiwa jambo ambalo sio la kweli, halafu watu wakakomaa nalo. Mwambie mwenzako usikomae na jambo ambalo huna ushahidi nalo. Wakakomaa nalo, baba akakomaa nalo kwamba ni mzinzi. Yule binti akachukia, ule mshale ukamuumiza. Siku hiyo ametoka shuleni ana mawazo mawili, akasema nitakwenda, nikifika baba akiniambia ni mhuni ndio atajua wahuni wakoje. Adui ameshaingia, ameingiza wazo la malipizi, ile roho inamtafuta sasa. Ghafla kuingia tu pale, baba kalianzisha mhuni wewe, ndio unaingia sasa hivi, unatoka kwenye uzinzi sasa hivi. Binti pale pale aliungua kilio. Naomba ukisikilize kwa makini, msaada kwenye tuta. Mnanielewa? Nikiongea jambo na labda na huyu mama hapa ambalo si sahihi, ukayaona machozi yake uogope. Narudia, unaongea jambo anakwambia sio kweli, analia, wewe unasema si unaona na machozi hayo ndio limemgusa, ndio limemtaji. Machozi yale ni machozi ya hukumu, aidha litakurudi au umeharibu nafsi yake. Ni mambo mawili, umeiharibu nafsi yake, ni mshale ule, ni maumivu yake. Alafu unasema haleluya, Bwana amesema naye. Yale ni maumivu, inawezekana akalia kwa uchungu, mshale ule umeshaingia, umetoboa nafsi. Wewe unajua message sent and delivered, kumbe mshale ndio umeingia. Kama umwenye hekima utatengeneza ile nafsi. Kama una hekima utaondoka na kujisifu kwamba tunahitaji majitu hodari, majasiri. Sikia hii. Yaani unaona una ujasiri, kumbe ni jasiri mharibifu. Umeweka maumivu. Ndio maana unapotaka kumsaidia mtu uwe makini sana, usije ukaacha maumivu na jeraha. Hivi niko vizuri? Unapotaka kumsaidia mtu uwe makini na maneno utakayosema, kwa sababu yanaweza badala ya kumsaidia yakabakisha uchungu na kidonda. Basi sorry. Nikisema utasikia vizuri, yule mtu mzima, ukisikia vibaya nitakuweka chemba alafu nitakusaidia. Wakati tunashughulika fanyaje? Unamlinda. Alafu unatoa ile mishale, unaiondoa ile sumu, alafu unamwambia tuendelee mbele. Nimetoa mfano. Ni mbaya. Nimetoa pale yuko hapa. Na mwenyewe hapendi kulisikia hili. Wamepona, wanaendelea vizuri, na waliowaumiza naomba tusamehe. Unajua hatukuelewa. Sasa kitu ambacho hukuelewa umeshaharibu. Mara nyingi tunakuja kutaka kutengeneza, lakini wakati wa uharibifu hatukuwa makini. Uwe makini na maisha ya watu, maana Mungu anawapenda. Hapendi hata mmoja aangamie, anapenda wote waingie mbinguni. Jitahidi kuganga majeraha ya wengine, na walioumizwa nitakusaidia, msaada kwenye tuta. Ndio tuna nguvu ya msamaha. Somo hili ni gumu, si ndio? Na hili ukihubiri watu wala hawasemi amina. Hawana amina katika hili. Yule binti aliyekuwa anatoa mfano wake, siku akamwambia baba, anaongea analia. Ndio maana nasema ukikuta mtu ameumizwa analia, uwe makini hata kumsaidia. Kama una neno la kumsaidia, mwambie hebu tumuombe Mungu. Mungu msaidie huyu mtu, mimi siwezi. Alafu ishia hapo hapo, nenda nyumbani. Usitake kuchokonoa zaidi, unaweza ukamuumiza zaidi. Ndio naambia kabisa, Unajua huyu jamaa, na mimi nilisikia hivyo hivyo. Tena wewe afadhali ulisikia kidogo. Mimi nilisikia na lingine. Mwingine anakuja kitabu kidogo jina anaongeza na lingine kama nilishawahi kusikia tena kabisa kwamba ulitoa na mimba. My goodness. Yaani mimi nilijua ni dogo, kumbe limekuzwa. Ni mabaya. Akatangaza kwenye familia hii. Akamwambia baba, kanaongea kanalia. Akamwambia baba, sikiliza. Nafikiri huwajui wahuni. Akamwambia nafikiri hujui wahuni. Sasa utawaona wahuni. Binti akaondoka akaenda chumbani. Amelia usiku kucha. Umaumivu. Alichoamua yule binti, wavulana walikuwa wanamtongoza, alikuwa anawakatalia. Yule aliyekuwa anamtongoza akamwambia niko tayari sasa. Tena sio kwamba tunaishi leo tu, wewe utakuwa wa kwangu na naenda kulala huko. Siku ya kurudi nyumbani. Kalala kwa vijana. Shule haendi. Akaenda kushona vinguo vya kihuni sasa. Akashona vinguo vimekata huko na underwear ziko nje. Akaenda kwenye baa. Kaanza kunywa pombe. Ila anakunywa analia. Sema hii yote ni baba ndiye aliyeniharibu. Aliharibu nafsi yangu. Siku akaja amelewa. Amevaa kisinglet na kinguo kiko hapa. Kaenda pale nyumbani. Alafu ameondoka na lile bwana lake amekuja pale. Akaambia baba, sasa hivi. Baba analia. Mwana ndio umefikia hapo. Umeamua sasa. Akamwambia baba, haya ni matokeo ya maneno yako. Uliniumiza. Nilikuwa sio mhuni. Kila siku ulikuwa unaniambia ni mhuni. Uliniumiza. Ulikuwa huwajui wahuni. Sasa wahuni wako hivi. Kwa mhuni sasa unamuona alivyo sasa. Uliokuwa unamuona alikwambia sio mhuni. Sasa huyu ndio mhuni. Mama chali analia. Baba analia. Wa familia. Kamleta kwenye maombi. Kuomba, pepo zikalipuka. Pepo akasema, huyu Mungu anampenda sana kwa sababu kila tukimletea wenye ukimwi anawakataa, analala na ambayo hayana ukimwi. Sema kila siku tunamletea hao kwenye baa, anakwepa kwa kuwa Mungu wake anampenda. Yaani baba akasema tunatoka kwa kuwa ameletwa kwa watumishi wa Mungu, ila akirudia tu tunamvalisha ukimwi afya haraka. Wazazi wamekaa pale, Mungu tusaidie, Mungu tunaomba tusamehe, tusamehe Mungu, tusamehe Bwana, hatutarudia tena. Naomba mnisikilize. Moyo ukishaumizwa unaweza ukachukua maamuzi mabaya. Uchungu. Binti alipofunguliwa ndo akaeleza hicho kisa nilichokuwa nakuambia kwamba niliumizwa na baba na kumsamehe ni gharama. Hamjambo. Hakuna gharama kubwa kama kusamehe. Yesu akasema hivi kwenye Mathayo, mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi dhambi zenu. Naomba nirekebishie hapo, nikuweke sawa afu niondoke hapa. Sikiliza. Dhambi inahusianisha mtu na Mungu. Makosa ni sisi kwa sisi. Hakuna mwanadamu anayeweza kumsamehe mwenzake dhambi. Sisi tunasamehe makosa tuliyokosewa. Tunaomba watu watusamehe makosa tuliyowakosea. Ila kila penye kosa pana asili ya dhambi. Lazima tuwe makini na kukosea kosea. Jifunze kuto kukosea kosea na kuwakosesha wengine. Unaweza kuwakosesha kwa kuwahisia wakajua.
Mtu akakubeba. Leo makanisani watu wamebeba mizigo mizito. Tumekosewa na tumekoseshwa na wazazi na familia na ndugu, tumekoseshwa na watu wa karibu, wametuumiza watu hao. Tufanyeje? Somo linaendelea. Ni lazima ujue nguvu ya msamaha na madhara ya kutokusamehe. Ukiifahamu hiyo utakuwa huru. Wengi wamefungwa na vifungo vya kutokusamehe. Roho chafu nyingi zimepitia kwenye mlango wa kutokusamehe. Hata kama mtu amekufanyia nini, ujue Mungu anaweza kukusaidia ukasamehe na ukasamehewa. Ila jifunze kuto kuwakosesha watu na kuwakosea. Na kama ulishawahi kumkosea mtu, tengeneza na mtu ili upate neema ya kukusaidia. Mungu atakusaidia. Sawa? Najua kabisa hata watoto wanajua kabisa wazazi tunawakosea watoto. Mnabisha. Watoto wangu hawa, unajua nawakosea. Kuna wakati nakosa kabisa, hapa samahani. Asilimia kubwa tuna viburi. Kiburi, kuto kushuka. Tukishaumizwa mara nyingi tunang'ang'ana na haki zetu, si ndio? Mimi ndo ananifanyia hivi. Mimi, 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 mimi. Mungu, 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 Mungu ingilia kati. Alafu watu wengi hamjui, maombi ya uchungu yana majibu. Machozi ya uchungu yana majibu. Mungu anatazama machozi. Ndio maana niliwaonya, usione unaongea na mtu jambo ambalo la kinyume akalia, halafu ukasema message sent. Angalia hilo chozi ni la toba, anasema Mungu mshughulikie na yeye. Mungu shughulika naye, naye akaumia, aone jinsi ninavyoumia. Kwa sababu kwenye maumivu kuna malipizi na kuna kulipa kisasi. Mwisho kwa leo, kwa kawaida moyo ulioumizwa na haujasamehe unapenda sana visasi. Kwa Kiingereza wanasema revenge. Halafu unapenda sana kuona na mwingine naye yanamkuta yaliyonikuta. Wewe sio umenifanyizia, ngoja na wewe yakukuta. Sema unajisikiaje sasa? Raha chungu, sema chungu, sema basi na mimi niliwahi kupata hiyo kitu. Na wewe enjoy enjoy. Ni moyo ulioumizwa. Lakini kwa nini hayo yatokee? Ni kwa sababu kuna mtu alileta uchungu kwako. Kwa nini utengeneze uchungu kwako? Tengeneza mambo ya kuinua na uthamani wa mtu na furaha ya mtu. Hamjambo. Mfanye mtu afurahi siku moja. Mfanye mtu afurahie maisha. Mfanye kibinti afurahie wazazi, afurahie familia. Mfanye mume au mke afurahie ndoa. Wafanye watoto wafurahie ile familia kwa kutengeneza amani na upendo kwenye maisha yao. Wafanye watoto watoke kwenye uchungu. Sio kwa kuwa umeumizwa unataka sasa. Unajua kuna watoto wengine wanasema nyewe ngoja niwaambie, baba yenu alichonifanyia. Basi tena unawashirikisha uchungu, unawarithisha uchungu kwamba ngoja niwaambie, yaani haya maisha ninayoishi haya baba yenu nimehangaika na ninyi peke yangu, hana habari na ninyi kabisa. Wewe unadhania unajenga, unapanda uchungu kwa watoto na kumchukia baba yao, kuichukia familia, kuona baba hana maana. Baada ya hapo kitakachotokea, wanapoendelea kukua, wanakuwa na moyo wenye majeraha. Watawachukia wanaume wote, watadhania ni kama baba yao alivyomtesa mama yao, alivyomtesa mama, alivyomtesa baba. Tusiongee Yaliyotuumiza, tuongee yanayoponya wengine wasipitie kule ambako tumepitia. Huo ndio uungwana na Ukristo wa kweli. Kanisa, tunapoingia kanisani ni mahali pa kuganga mioyo iliyoumizwa, ni mahali pa kutazama pendo la Kristo na kuwa warithi wa tabia za Mungu. Sasa kama hubadiliki, wewe una tabia za nani? Muulize mwenzako, kama hata haya hayakushika, una tabia za nani? Kama utashindwa kuziishi tabia za Kristo, Biblia inasema ninyi ni waibilisi. Mtu anayeshindwa kuishi maisha yenye tabia za kimungu automatically ni wa ibilisi, na kazi za ibilisi ndizo anazozifanya. Tuwe na tabia za kimungu. Mojawapo ya tabia ya Mungu kwetu duniani ni upendo na msamaha. Yesu anapokuta waliogangwa moyo, walioumizwa, anawaganga. Ibada inayokuja kuna uponyaji wa nafsi. Nasema nikisimama ule muda, kuna watu watagangwa mioyo yao. Kuna mtu atagangwa nafsi yake. Kuna mtu ataona furaha ya wokovu na ya maisha. Ukiachilia watu moyoni na ukasamehe, kuna fursa na wewe kufurahia wokovu na msamaha wa Yesu Kristo. Haleluya. Na Mungu